Wewe wajumbe wote hao wamepeana rushwa. Wewe umeingia kwenye uchaguzi, umekuwa katibu mkuu, makamu mwenyekiti, unajifanya utakomesha rushwa. Wana ubavu, wana mpya. Mangula na mpya gani? Alienda kijijini, ametelekezwa, amechoka. Leo amechukuliwa, ameambiwa kula hapa. Atakuwa na uwezo wa kuwakemea hao CCM wanaopokea rushwa na wagawana rushwa mpaka kwenye ukumbi wa mkutano. Unaweza? Wakija muwaulize, muwaulize, mlikuwa mnasema mnavuana magamba, na mmojawapo mliokuwa mnamsema sana Lowassa. Leo Lowassa ndio amekuwa mzuri kwenu. Kama kweli mlikuwa na nia njema, mbona huyo mliokuwa mnamsema fisadi leo ndio mnamuona kidedea ndani ya chama chenu? Kinana ana uhalali gani wa kusimama na kuwadanganya Watanzania? Kwanza niwaambie, kwenye kampeni za uchaguzi mwaka 2010 na ilani iko mpaka leo ya Chadema, Dr. Slaa alisema kwa Watanzania, kama mtanipa kura nikiwa rais, mtashusha bei ya vifaa vya ujenzi. Uongo kweli? Alisema hakusema? Sasa leo CCM wanakuja na nyimbo, oh, vifaa vya ujenzi tutaviporomosha bei. Wanaweza? Wanakopi na kupesti. Na tulisema elimu itakuwa bure kuanzia shule ya awali mpaka form 6, chuo kikuu ndio kule serikali itagharamia, na huku kote bure. Leo wanasema elimu bure, hata hiyo elimu wanayochangia haieleweki, itakuwa hiyo wanayetangaza bure. Leo elimu tunayochangia watoto 5,000 wamefaulu bila kujua kusoma na kuandika. Hii elimu bure wanayoitangaza leo watafanya kwa miujiza gani? Madawati hamna, walimu hamna, vitabu hamna, madarasa hamna. Uongo kweli? Kwa hiyo wanatuimbia nyimbo, wanadhani sisi tutabweteka. Nasema Watanzania, CCM haina mpya, lazima tuiondoe madarakani. Wakati wake umefika. Inapofika wakati wa kuboresha daftari la kudumu, kina mama, vijana wote mkajiandikishe. Lakini wanaweza wakababaisha 2015 wakasema watatumia vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo vikija kujiandikisha vitambulisho vya taifa, wote naomba mkajiandikishe. Ikifika 2015 wakisema tukipiga kura kwa vitambulisho sawa vya taifa, wakisema kwa vitambulisho vya kupigia kura sawa, uongo kweli? Lazima tuwakabe kwenye kona, na hiyo ndiyo kazi ya kiongozi wa vijana, ila alipitiliza kwa muda ambao ulikuwa mdogo. Kwa hiyo hizi ni salamu kwa vijana, kina mama, kina baba, wote tujiandikishe kwenye daftari la kudumu na vitambulisho vya taifa ili tuone mshikamano. Ndugu zangu, usiku haushoni nguo. Kama mnavyonijua kama konje, ukinipa dakika 30 hazinitoshi, lisali moja halitoshi, hata dakika 10 bungeni hazinitoshi. Maana wabunge wa CCM wakipewa dakika 10 kuwasilisha matatizo ya wananchi wao, namsalimia Kikwete, nampongeza mke wangu, naona mtoto wangu ananiangalia kwenye runinga. Dakika 10 zinaisha kwa salamu, matatizo ya wananchi wanasahau. Sisi dakika 10 ni wembe moja kwa moja na zinakuwa hazitutoshi. Asanteni sana na washukuru sana.